Asante sana Gadesha na mtazamaji, bila shaka sasa tufululize tuelekee hadi kaunti ya Kericho. Wakazi wa Kapnyakitari, wodi ya Soin, kaunti ndogo ya Soin Sigowet, wamelalamika kuhusu ucheleweshaji wa uunganishaji wa umeme, wakilaumu kampuni ya Kenya Power na viongozi wa eneo hilo. Wanasema nyaya na transformer zilisimikwa miaka kadhaa iliyopita, huku wakitarajia umeme kuunganishwa haraka, lakini eneo hilo bado liko gizani. Wakazi wanasema hali hii imeathiri ukuaji wa biashara, huku wafanyabiashara wengi wakiondoka kutokana na gharama kubwa za uendeshaji. Winnie Chepkemoi na taarifa kamili.
Hata baada ya kuwekewa transformer na nyaya za stima, wakazi kutoka eneo hili la Soin bado hawajaweza kupata umeme kwa zaidi ya miaka 4 zilizopita.
Hakuna hata mtu mmoja kwa hii kijiji ametumia hiyo stima. Ukiona upande huu mwingine, unaona kuna maduka huko, tuko na shule. Kwa saa hii tunafaa ku upload watoto waingie kwa system ya KEMIS, lakini sasa shida yenye tuko nayo ni stima. Inabidi sasa walimu waende hadi Kipsitet, the nearest center, waende huko waweke watoto into the KEMIS system.
Nimeshinda na hii nini? Sijui nini ilitokwa, hii ilibebwa hiyo sio maridadi ama hii ya kitu ya kuonyeshwa. Kama ni kuonyeshwa tulipe. Alafu sisi tuonyeshe hii kitu. Alafu tupate tujenge nyumba, alafu tunaita wa nini? Watu tourist akuja angalie. Kama hii kitu ya kutumia atumike. Kama la sivyo waje watu wa stima akuje bebe hii kitu, asibebe na gari. Abebe na bebe kwa nini? Kwa mgongo, kwa mgongo.
Hizi maduka hakuna duka hata moja iko na stima hapa, na watu wakaaji ni wengi. Unaona hapa ni junction. Ingekuwa business center kwa vijana kama hawa wafanye biashara, lakini hakuna stima. Wale viongozi walisema watafanya mikakati tuwafanye last mile, wamepotea. So wakuja wote wakiendanga.
Kwa sasa wakazi hawa wametishia wataing'oa transformer hii iwapo Kenya Power haitaunganisha umeme katika eneo hili. Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.